Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Simba umepanga mipango kabambe ya kutumia michezo yao ya hivi karibuni dhidi ya Azam na Lipuli Football Club yenye dakika 180 kama sehemu ya maandalizi yao kabla ya kuvaana na Waarabu JS Saoura kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ambako utachezwa ni mchezo marudiano ambako Simba waliweza kucheza katika mchezo wa kwanza ambako walishinda magoli 3-0 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa wataenda kunako marudiano kule Algeria na kwenda kucheza na JS Saoura ambako si wepesi. Kwa hiyo watatumia michezo hii miwili Azam Football Club pamoja na Lipuli Football Club katika maandalizi hayo na kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa fit kaleketi ndani ya Simba. Wiki chache zijazo watakuwa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa ambako walianza na mchezo ambao walicheza na African Lyon, kisha Ijumaa watacheza na Azam Football Club, kisha wataenda kucheza na Lipuli mkoani Iringa. Simba watasafiri kwenda Algeria kwa ajili ya kucheza mechi hiyo ya marudiano ya wenyeji wao JS Saoura katika ligi ya mabingwa Afrika baada ya ile ya kwanza Simba kushinda mabao 3-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utapigwa Machi 9 kama nilivyokujuza kwamba utapigwa tarehe 9 mwezi wa 3, kwa Simba atakuwa kusafiri kabla ya hapo. Mtendaji mkuu wa Simba Cleopas Magori ameambia vyombo vya habari kuwa mechi hizo za ligi ambazo watacheza katika siku za hivi karibuni zitakuwa na msaada tosha kwao kwa ajili ya mechi yao hiyo ya kimataifa. Taratibu tuna ratiba ngumu ya michezo ya hivi karibuni katika ligi kuu bara, lakini kwetu tunatakiwa kupata ushindi kwa ajili ya kujiweka katika mazingira mazuri ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini nje na kupata pointi 3 kwenye mechi hizo zote hizo tutazichukulia kama sehemu yetu ya maandalizi kwa ajili ya mechi yetu ya kimataifa dhidi ya JS Saoura. Unajua hakuna muda wa kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo zaidi ya kucheza michezo hii. Kwa hiyo tunakachokifanya ni kupata pointi 3 katika kile mechi, lakini mawazo yetu pia tunachukulia michezo miwili yenye dakika 180 kama sehemu ya maandalizi yetu kwa mechi yetu ya kimataifa. Haya ameyasema Cleopas Magori wakati akizungumza the CEO wa Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinachukua wakati mgumu sasa ni pamoja na hichi ambacho kinawakabili Simba ikiwa hawana muda mwingine wa kujiandaa katika michezo, lakini pia wakati huo mambo ni mengi, muda ni mchache, yote kwa yote inabidi yaende. Kwa hiyo Simba atakuwa akijiandaa na mchezo huo wa kimataifa kupitia michezo miwili ambayo iko mkononi, ikiwemo ambao utachezwa Dar es Salaam Azam Football Club siku ya Ijumaa, lakini pia mchezo ambao utachezwa kule Lipuli, nazungumzia tuelekee Iringa kwenda kucheza na Lipuli Football Club katika mchezo huo ambao baada ya mchezo huo basi watarudi kwa ajili ya kuweza kusafiri moja kwa moja kuelekea nchini Algeria kwenda kumalizana na JS Saoura katika mchezo wa kimataifa katika kundi D ambalo mpaka sasa nafasi ya kwanza anashikilia Al Ahly mwenye pointi 7, nafasi ya pili ni Simba mwenye pointi 6, lakini nafasi ya tatu yuko JS Saoura mwenye pointi 5, nafasi ya nne ama ya mwisho yuko AS Vita ambako baada ya kucheza na JS Saoura basi watarejea nchini kuja kucheza na AS Vita tarehe 16 March ya mwezi wa tatu. Yote kwa yote tuombee, hao ndio wawakilishi wa taifa. Kwa hiyo tusubiri kuona yepi ni yepi kunako mchezo huu. Mimi naitwa Kevin Novat, asante na nikutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbali mbali.